Hakika ya kwamba tulikuwa na ugeni kutoka Czech Republic, na katika ugeni huo tumeweza kuwapata wageni ambao wameongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Czech Republic akiambatana na naibu waziri wa fedha pamoja na balozi wa Czech Republic nchini Kenya, ambao wamekuja pamoja na kundi la wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Czech, ambapo wamekuwa na mazungumzo mazuri sana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na walisindikizwa na balozi wetu nchini Ujerumani, ambaye pia kati ya nchi ambazo wanaangalia ni pamoja na Czech Republic, Dr. Posi. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na wamefurahishwa sana na kuona kwamba nchi yetu imetulia vizuri na ina maendeleo mazuri kwenye uwekezaji pamoja na uchumi na biashara, lakini tumeweza kuonyesha maeneo ambayo tunaweza kushirikiana nao kwenye uwekezaji, na baada ya mazungumzo ya awali wameonyesha nia kubwa sana kujiwekeza kwenye maeneo ya pamba pamoja na viwanda vya nguo, ambapo kutakuwa kuna ziara ambayo itafanyika na viongozi wetu wa juu kwa ajili ya kwenda kuangalia kule namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao kwenye eneo hilo. Lakini vile vile wameonyesha pia uwezo mkubwa kwenye eneo la ufundi wa ndege au assembly of airplanes, ambapo baadaye kutakuwa kuna mahusiano mbalimbali ambayo yatafanyika kati ya nchi zetu hizi mbili kwa ajili ya kuweza kubadilishana pia uwezo na ujuzi na hata uwekezaji kwenye eneo hilo. Lakini pia wamevutiwa na potential ambayo ipo Tanzania hususan kwenye eneo la kilimo, la kuongeza thamani kwenye maeneo ya kilimo, hasa maeneo ya viwanda vya kutengeneza mafuta ya kula, ambapo wameonyesha kwamba watakuwa tayari kuweza kubadilishana uwezo na sisi pamoja na uwekezaji kwenye eneo hilo.
We discuss several opportunities for the Czech companies, Czech investors to invest in different areas in your market. With me, there are companies which are very active in the civil aviation. They are discussing possibility to do the assembling line for the aircrafts. We discuss also possibilities to collaborate in the agriculture field, in the food processing technologies, but also we would like to help Tanzanian government to build and to enhance the standard of industrial zones or industrial parks, you call it. We are having two companies which are having very good experience to do such a project in Europe, and I hope they will be also successful here. This afternoon we will be donating medical equipment, medical beds to one of the hospital here with company Linet, which is the global leader in production of medical beds and medical equipment. Also, they are in process to find a representative and to do some joint venture in Tanzania.
Fursa za kupata wawekezaji kutoka Jamhuri ya Czech zinaongezeka. Yapo mambo ya kufanya kwa upande wetu, lakini cha muhimu haswa pia ni kuhakikisha ni kutoa rai pia kwa wafanyabiashara haswa wa Tanzania kuona ni namna gani wanachangamkia fursa ya kupata wabia wa kibiashara, kwa sababu si lazima kwamba kila kampuni kubwa ya kutoka nje basi mbia wake awe ni serikali peke yake. Katika dunia ya sasa, sekta binafsi ina mchango mkubwa sana katika biashara, hivyo basi ni muhimu kwa wenzetu wa sekta binafsi kuchangamkia fursa hiyo.